Na mwanadamu ana maisha aina mbili, na katika makundi yake matatu ambayo mwanadamu anaishi, yani mwili, nafsi na roho. Lakini kwenye makundi yale matatu pia amegawanyika mara mbili. Natengeneza msingi, tuna siku 7 mbele. Amegawanyika mara ngapi? Mara mbili. Nafsi na roho wanakuwa kundi moja, alafu mwili unakuwa kundi lingine. Yanakuwa makundi mangapi? Mawili. Maana yake tunampata mtu wa ndani, kundi la kwanza, ambaye ni nafsi na roho, alafu tunampata mtu kundi la pili ambaye ni mwili. Kwa hiyo makundi haya mawili yanatenganisha pande mbili, mtu wa ndani na mtu wa nje. Wachawi wakitaka kumloga mtu, wanachokifanya, hata kama upo Bukoba, wanasimama kwenye madhabahu zao, wanaanza kukutafuta katika ulimwengu wa roho. Mungu akubariki. Katika ulimwengu wa roho wanaanza, cha kwanza wanachukua majina yako matatu. Wakishachukua majina yako matatu, wanayaandika kwenye madhabahu. Wakianza kukuita kwenye madhabahu, lazima utatokea picha yako pale. Wakiona picha yako pale, ndipo wanaanza kutengeneza wanachotaka kutengeneza. Kama wanataka kukuua, wanakuua pale, kwa sababu mtu wa nje amelala Bukoba, ila mtu wa ndani ameletwa katika ulimwengu wa roho, yupo kwenye madhabahu zao. Ndio maana kuna watu wapo Dar es Salaam, lakini wanaota kila siku wapo shule ya msingi kijijini. Kweli sio kweli? Yaani wewe una watoto watatu lakini bado unaota unasoma shule ya msingi. Maana yake haupo mjini mwanangu. Wewe upo kule kwenu Iringa. Wangapi wanaotaka ndoto za aina hii? Usiogope, nyosha mkono juu, ndio msaada wako unatokea wiki hii. Haleluya. Na hii wiki my friend, shetani atake asitake unafunguliwa mwanangu. Atake asitake, lazima unafunguka. Atake asitake, unaachiwa mwanangu. Atake asitake, maisha yako yanawekwa huru. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Unakuta mtu mzima namna hiyo amebeba kabegi na mfagio na ana miaka 40, yupo Dar es Salaam, yupo Moshi. Mazingira yale yale. Maana yake mwili wako upo Dar, nafsi yako ipo wapi? Kwenu. Viwango vyako vya maisha, maana yake ulimwengu wa roho unakuambia hauna sifa za kuishi maisha. Yaani wewe unaishi level za shule ya msingi. Unajua mtu mwanafunzi wa shule ya msingi haruhusiwi kumiliki, eh? Mwanafunzi wa shule ya msingi haruhusiwi kujitegemea. Chochote anachokifanya inategemea na wazazi wake. Maana yake viwango vyako vya maisha vimeshushwa kwa level ya shule ya msingi. Na mtu akiwa shule ya msingi maisha yake yanaeleweka kwamba huyu ana mfumo wake wa maisha, hawezi kujitegemea. Ndio watu wako tauni wanakuta kila wanachogusa kinagoma, lakini wanaendelea kuota ndoto hapo kijijini. Wao wanafikiri wapo mjini, kumbe bado wapo kijijini. Haleluya. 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 Na wengine huwa wanafikiria akiwa Dar es Salaam hawezi kurogwa. Sikiliza, Dar es Salaam hakuna mchawi anaweza kukuroga, kwa sababu siri ya uchawi unarogwa na mtu anayekufahamu. Kama mchawi hakufahamu hawezi kukuroga.